Israeli katika mwendo, katika mwendo hili ambalo katika mwendo, katika mwendo.
Israeli, Israeli, Israeli.
Wana wa Israeli walitenda dhambi mara nyingi, walianguka. Mungu alirudia rudia kusema nao. Moyo wake
Tendaye dhambi ni wanani?
Wa Ibilisi.
uliumizwa kwa tendo hilo. Mungu katoa kielelezo kupitia Hosea.
Jioni hii ya leo, karibu katika sehemu ya pili ya somo hili, Mungu anapotoa chaji, sehemu ya pili. Fumba macho yako tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, imekupendeza jioni hii ya leo, vivuli vya jioni vinapozidi kuwa virefu, ushahidi ya utunzaji wako na rehema zako toka asubuhi, namna ulivyonena nasi neno hili la uzima, kajifunue tena kwa uwezo wako ule ule, ili neno linalojua makusudi ya mioyo likatende mapenzi yako, likarudi likirudi nasi, lisije likarudi bure. Katika yote utakayoyanena, Roho wako Mtakatifu ndiye pekee awezaye kufikia mioyo yetu. Kupitia hilo neno na uwezo wa Roho Mtakatifu, yatakayotendeka, heshima na utukufu vikurudie wewe. Tutendee hivyo na kuzidi, katika jina la Yesu Kristo, amina. Yoshua sura ya kwanza, msomaji soma fungu la 9. Mungu anapotoa chaji, sehemu ya pili. Hebu soma hapo.
Neno la Bwana linasema, je, si mimi niliyekuamuru
Linasema, ndiyo mimi niliyekuamuru,
uwe hodari na moyo wa ushujaa,
hodari na moyo wa ushujaa,
usiogope wala usifadhaike,
siogope wala kufadhaika.
kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
Ndiyo, yuko pamoja nawe kila uendako. Hii sehemu ya pili inashughulika na neno hili. Nini maana ya kuwa na ushujaa? Nini maana yake? Baada ya yeye kujitambulisha ni nani anayesema, anasema uwe na moyo mkuu na ushujaa. Na ili tujue, anasema usiogope wala usifadhaike. Nini maana yake maneno hayo? Maana yako ndani ya kutoa charge. Mungu anapompatia charge ambayo ni chanya, lakini ikiwa ni amri, ni agizo, ni charge iliyo chanya, uwe na ushujaa na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, maana ni mimi niliye kuamuru. Biblia ina rekodi mara kadhaa Yoshua akiambiwa maneno hayo. Kwa mara ya kwanza aliambiwa na Musa katika kitabu kile cha Hesabu, Hesabu sura ya 13 mstari wa 16 hadi 20. Hapa ilikuwa ni wale wapelelezi 12 na Yoshua alikuwa ndani yao. Lakini hapa ilikuwa mara ya kwanza Yoshua kuambiwa hivyo akiwa na wenzake 12. Msomaji, hebu soma tu mstari wa 18 mpaka mstari wa 20, lakini ukiandika andika kuanzia mstari wa 16. Hesabu sura ya 13 mstari wa 18 mpaka mstari wa 20. Kwa mara ya kwanza maneno yale yalitoka kwa kinywa cha Musa akiwatuma kupeleleza nchi ya Kanaani. Charge aliyoitoa Musa kwa wale wapelelezi wawili. Siku zote Mungu akiita watu wake anawapa charge. Hata wale waliotumwa kufanya upelelezi walipewa charge. Ndugu zangu wapendwa, Mungu anapotoa ahadi zake anatoa charge. Haimaanishi ya kwamba tunaweza tu tukaenda kama tuliosetiwa, kama waliokaririshwa. Hapana, ila anataka tujue anatupatia charge, sheria, amri isiyopaswa kugeuka upande ule wala ule. Musa akasema, msomaji, nasema
Anasema, mkaitazame nchi ni ya namna gani,
mkaitazame hiyo nchi inafananaje?
na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au dhaifu, kwamba ni wachache au wengi, na nchi wanayoikaa kwamba ni njema au mbaya, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome, nayo nchi ni ya namna gani, kwamba ni nchi ya unono au ya njaa, kwamba ina msitu au sivyo.
Ndiyo, Ndiyo. Aha. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Ndiyo. Ingia mstari wa 20.
Ndipo naendelea.
Aha.
Iweni na moyo mkuu.
Iweni na moyo mkuu.
Amina.
Anamalizia hotuba ile yenye chaji ndani. Iweni na moyo mkuu.
Amina.
Semaje?
Akamwagiza Yoshua
Kamwagiza Yoshua.
mwana wa Nuni, akamwambia, uwe hodari na moyo mkuu.
Ndiyo. Kamwambiaje? Uwe hodari na moyo mkuu.
Amina.
Aha.
Kwa kuwa utawapeleka wana wa Israeli katika nchi niliyowapia,
Wewe utawaongoza mpaka nchi niliyowapia baba zao.
nami nitakuwa pamoja nawe.
Nitakuwa pamoja nawe.
Amina.
Huyo ni Mungu mwenyewe. Uwe na moyo mkuu na ushujaa. Yale maneno sio mara ya kwanza anasikia, lakini unapoona Mungu anarudia, anatusaidia kuona shida mimi na wewe tuko nayo. Hii ni kauli ambayo inadhihirisha kuanguka na udhaifu wa mwanadamu, kwamba ni rahisi sana kuogopa, ni rahisi sana kuanguka na kujiondoa. Hivyo Mungu anarudia tena na tena, anarudia akitumia Musa. Sasa anazungumza yeye, na sasa ndugu zangu wapendwa, kwa mara ya nyingine tena waziwazi kwenye hiki kitabu cha Yoshua. Unajua hayo maneno uwe na hodari na moyo mkuu katika kitabu hiki cha Yoshua yametajwa mara 4 ndani ya sura moja. Sura moja hiyo mara 4. Mara tatu ni Mungu mwenyewe na mara ya 4 ni mkutano mzima wa Wanaisraeli. Yani Mungu alisema naye mara tatu safari hii. Katika lile fungu la 6 na fungu la 7. Hapa anamweleza mara 2. Kisha fungu la 9 mara 3. Kisha alipoeleza mkutano mzima wa Israeli, wao nao sasa wanamwambia Yoshua. Kwa kuwa tumeshasoma yale mafungu ya 6 na ya 7, halafu na la 9, tusikilize mkutano mzima walivyomwambia Yoshua. Soma mstari wa 18. Yoshua 1 mstari wa 18.
18 anasema,
Anasema,
kila mtu atakayeiasi amri yako,
hebu anzia mstari wa 17 wapate picha hiyo kamili iliyoko hapo.
anasema kama vile tulivyomsikiliza Musa
Anasema, kama tulivyomsikiliza Musa mambo yote,
katika mambo yote, ndivyo tutakavyokusikiliza wewe,
hivyo ndivyo tutakavyo kutii wewe.
Bwana Mungu wako, nawe pamoja nawe tu,
Bwana Mungu wako awe na pamoja nawe tu,
kama alivyokuwa pamoja na Musa.
kama ilivyokuwa na Musa.
Amina.
Mstari wa 18,
Kila mtu atakayeiasi amri yako,
kila atakayekosa mamlaka uliopewa
asiyasikilize maneno yako
asitii unachosema,
katika mambo yote utakayomwamuru,
yote utakayoamuru tuyatende.
atauawa.
Very serious. Na kama leo kanisa lingeitikia hivyo, leo Israeli wangeitikia hivyo, ya kwamba miongoni mwetu atakayekataa kutii atauawa. Hii ni serious business. Wito wa pekee Yoshua alipowaeleza watu wote wakamweleza, yani wewe Yoshua, sikiliza, tulivyomtii Musa tutakutii. Bwana awe pamoja nawe tu. Miongoni mwetu yale yote utakayoagiza, akatokea ambaye hatatenda kama ulivyonena, atakufa. Atakufa. Malizia usikie. Kisha wakatoa na wenyewe maneno yale yale.
Anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa,
Walisemaje? Uwe hodari Yoshua na moyo wa ushujaa, hilo peke yake.
hilo tu.
Haleluya.
Amina.
Uwe moyo wa ushujaa Yoshua. Sisi tunachotamani kwako, tunatafuta hilo moja tu, uwe hodari na moyo wa nini?
Wa ushujaa.
Wa ushujaa. Hilo tu. Lakini jioni ya leo kuna mambo matatu kwenye hili somo.
La kwanza, nini maana yake? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, nini maana yake? Hii ndio kitu tunachoanza nacho sasa hivi. Biblia inajitafsiri yenyewe. Soma katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 na mstari ule wa 10. Paulo akiandika katika kanisa hili, na unajua ukitaka ujue kanisa ni nini, soma kitabu cha Waefeso. Yaani pale ndipo Mtume Paulo akiongozwa na Roho Mtakatifu ameonesha na kuelezea kanisa ni nini. Na ndio maana unaona chaji hiyo hiyo inakuja kwa Waefeso, kwa sababu katika nyaraka zake zote alizoandika, hii Waefeso inashughulika na kanisa ni nini na watu waliomo humo ni kwa ajili ya nini. Soma mstari ule wa 10 katika sura ya 6 anapomalizia kitabu hicho anachoandika kwa Waefeso. Hebu soma.
Anasema hatimaye
Anasema hatimaye, yani katika yote sura ya kwanza mpaka hapo anasema hatimaye, finally. Yani ni kusema jumla ya yote niliyosema, habari kuu ni hii. Sikiliza anachosema,
mzidi kuwa hodari katika Bwana.
kuweni hodari katika Bwana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Strong in the Lord,
Na katika uweza wa nguvu zake.
katika uweza wa nguvu zake. Finally, kuweni hodari katika Bwana. Kwa hiyo wakati Mungu anasema si ni mimi niliyekuamuru, usiogope wala usifadhaike, uwe na ushujaa, hodari na moyo wa ushujaa, mimi nitakuwa nawe. Biblia inaeleza ya kwamba ule ushujaa na uhodari sio wa kuzaliwa nao, ni uhodari na ushujaa katika Bwana.
Amina.
The source of that courage and strength inatoka kwake. Chimbuko la ujasiri huo na nguvu zake zitoke kwake. Uwe hodari na moyo wa ushujaa Yoshua, katika Bwana.
Amina.
Na hayo maneno yote, hodari na ushujaa, ni maneno mawili na ni kama yana aksi. Hii ni kama nuru inapiga kwenye kioo na inarudi kule. Kwa hakika tungelisema hivi, ni maneno mawili yanayotoa maana moja. Na hayo ndio naiona pia Paulo anayozungumza, ni maneno hilo hilo la Kiyunani kama ya Kiebrania lenye maana hiyo hiyo, na kwa hakika ina maana kuu mbili. Moja ni kusimama imara, mbili ni kusubiri. Sikiliza vizuri, maneno hayo yana maana ya kusimama imara, to stand firm. Maana yake ni simama. Ndio unaona alivyoanza siku ile aliposema ondoka, rise up, inuka, on your feet, katika miguu yako simama, stand firm, simama imara. Anachosema ni nini? Weka miguu yako juu yangu, simama kwenye mwamba, utapata kuwa imara. Simama kwangu, kwa sababu kuwa hodari na moyo wa ushujaa ni katika Bwana. Maana yake nimesema ahadi, nimekueleza takuwa pamoja nawe, nimekueleza hii nchi niliwapia baba zao, sasa wanakwenda kuimiliki. Nilikueleza hakuna atakayesimama mbele zako siku zote za maisha yako. Nilikueleza nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja nawe. Uwe na ushujaa na uwe na imara, simama imara, stand firm, stand tall, stand up.
Amina.
Usiumbishwe, uwe imara, stand firm. Na hiyo maneno pia yanamaanisha ya kwamba subiri. Unaposubiri anachosema ni nini? Kusubiri, mara nyingi Biblia inaposema saburi na kungojea na kufanya hiki, ukifuatia ile maneno yanachoeleza na unaona yanaingiliana na haya yenye maana ya kwamba ngojea, na wakati utaelewa kwamba ni nini cha kufanya. Usi overtake, usiende mbele yangu, hapana. Utapaswa ungojee, subiri. Maana yake zungumza nami ili nikuonyeshe cha kufanya. Nimekupatia Eleazari, ataniuliza kwa neno langu. Subiri Yoshua, usifanye unaelewa sana. Subiri, ngojea, subiri, Bwana atasema.
Amina.
Stand firm on your knee, nenda kwenye magoti yako, subiri. Maana yake kusimama ni matokeo pa kubendi goti lako. On your knee, Na ndio maana katika kuomba pamoja na kuomba pamoja na kuabudu kwa Kiebrania lina mzizi wa aina moja, yani kushuka chini. Ndio maana unaona goti kushuka chini pamoja na kuabudu, yote yanatoka katika shina moja la neno la Kiebrania. Na kwa sababu hiyo anasema sikiliza, uwe imara, lakini unapokuwa hujui cha kufanya, sijafunua chochote, tafadhali sikiliza, nenda kwenye magoti, subiri.
Amina.
Mungu anajua yanapotupata mambo yasiyotazamiwa, huwa tunakuwa wapesi, tunakumbatia kila ushauri ambao hata mwingine haufai, tunaonekana kama vile tumechanganyikiwa. Anasema stand still. Na unaona ndiye neno alilozungumza Musa siku ile wakati majeshi ya Farao yanakuja, Waisraeli wakalia, wakatamani warudi Misri. Musa alipokusikia yeye anawaambia msiogope, simameni tu, stand still, mkauone wokovu wa Bwana. Mimi sijui cha kufanya, wingu bado limeshuka, halijainuliwa bado, huku na kule ni milima, mbele ni bahari, sijaambiwa cha kufanya, ila neno moja najua, stand still on your knee, wait.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Subiri, kama Mungu hajatoa mafunuo, subiri. Lakini akawaambia Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya.
Amina.
Stand still, stand firm. Ndio neno aliyosema kwa Yoshua. Haya mambo ni yanakwenda kwa pamoja simultaneously. Katika kuwa imara ni katika pia kusubiri. Kumsubiri Bwana, kuwa imara. Kusubiri ni kuwa imara na kuwa imara ni kusubiri. Yeye aliyeamuru ataongoza, atatuongoza katika njia yake. Hii ndiyo maana ambayo anatoa charge. Sikiliza Yoshua, uwe na moyo wa ushujaa, uwe imara, usiyumbe, simama katika ahadi zangu. Na hii ni sehemu ya kwanza ya somo hili. Tunapojifunza Mungu anapotoa chaji, anataka tuelewe. Sehemu ya pili ya somo hili inamaanisha nini? Basi sikiliza jioni hii ya leo. Mungu anapotoa chaji, uwe na ushujaa na moyo mkuu. Nini anachokisema hapo? Anachosema ni hivi: usiogope wala usifadhaike. Anazungumza mambo mawili, usiogope yare, na usifadhaike. Hilo neno ambalo linamaanisha ya kutetemeka ndani, suddenly alarm, yani unalipuka ghafla, unakosa cha kufanya. Lile neno ndio lililotumika siku ile wakati anaandika mene mene peresi na tekeli, pombe zilipoyeyuka, viuno vilipolegea, magoti yalivyogongana. Lile neno dismay, trembling inward, yani ndani ya moyo wako usitetemeke unapokutana hayo. Kwa nini? Kwa sababu unavuka uingie katika ile nchi ambayo boma yamepanda juu, watu ni warefu, ni majitu. Na kwa sababu hiyo usiogope Yoshua, usiogope na usitetemeke. Hiki maana yake ni nini? Anachosema ni hivi, nchi ya ahadi haiko kwa ajili ya waoga.
Amina.
Haleluya.
Amina.
The promised land is no for cowards. Waoga ni nani hao? Ndio maana nikaelewa kwa nini Ufunuo 21 mstari wa 8 unasema waoga wote, halafu inaorodhesha sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto. Cowards. Heaven is not for cowards. Ni kweli Mungu ametoa ahadi, nitakuwa nawe, nitakutangulia, lakini hamaanishi ya kwamba mambo yataenda smoothly, kilaini, mambo yatakuwa tu ni mteremko. Mbingu haziko kwa ajili ya waoga.
Amina.
Kuogopa ni nini? Kuogopa, shida ya uoga inashughulikia sehemu moja inaitwa akili. Uoga unashughulikia akili. Fear dethrones reason. Kazi ya uoga ni hiyo, inapindua utulivu wa akili ambayo ndio inayofanya maamuzi. Fear. Na ikishapindua, Kinachoongoza inabaki hisia na mihemko, feelings. Na ndio maana ndoa nyingi zinavunjika, kinachoongoza huwa ni feelings, kwa sababu fear, hofu inapokuwa imepindua uwezo wa kuelewa ile nia anayosema kwa Isaya 1 mstari wa 8, come and let us reason together. Reasoning maana yake inakupatia ukweli na kulingana na maarifa. Kama alivyosema mtumishi wa Bwana, watu wangu wanaangamia kwa sababu maarifa. Maarifa yanakwenda kwenye reasoning, na pale ndipo maamuzi yanafanyika. Ni mwache huyu mke, ni mwache huyu mume, maana amenitesa. Mwili unapozungumza feelings, maumivu, uchungu, machozi na hayo yote, mwili unapoongea ni feelings, sorrows pamoja na sadness, vinapozungumza mpaka vinalipua, vimepindua reason. Kwa sababu ukibaki na reason utafikia hatua reason nasema, sikiliza, ndoa ni takatifu. Je, kuna njia fulani ya kufanya pasipo kuchafuka? When fear dethrones reason. Na ndio maana mambo ya kibanana hali ikawa tete, yaani unaona kabisa naenda kufa, hofu inapachemka kama maziwa yakitokoswa kwenye sufuria juu ya moto, na hivyo ikifika grade ambayo likazamisha kabisa reason, nia ikaenda chini, ambayo Paulo anasema kwa Filipi ile sura ya 2 mstari wa 3 mstari wa 5, iweni na nia hiyo, let this mind, the mind of Christ, nia ya Kristo. Na hiki ndicho anachokieleza hapa. Biblia inaeleza ya kwamba siku zote nchi ya ahadi haipo kwa ajili ya waoga. Waoga ni nini? Walishindwa kuegemea huyo anayeitwa mimi niko, ambaye niko, aliyetoa ahadi, nitakuwa pamoja nawe, sitakupungukia, sitakuacha, ingawa njia inasonga. Na alishatueleza tutapita katika bonde la uvuli wa mauti.
Amina.
Sio kwamba hatutapita huko, tutapita, lakini amesema nitakuwa pamoja nawe.
Amina.
Lakini inapokuja hofu inapindua reason, inapindua nia. Ikishapindua hiyo, basi hisia, maumivu, hisia za kufa, hisia za kuuawa na ugonjwa, hisia za kufukuzwa hapa nyumbani, hisia za kufukuzwa kazini, zinapokalia kiti cha enzi, mwili ukaongoza feeling, ikaongoza nia. Na hakuna hatari kubwa kama hiyo, ni hatari. Na hiki ndicho kinachosemwa hapo. Na tuliangalia vipindi vilivyopita ya kwamba imani yenyewe inapindua hofu, wakati hofu inapindua imani, kwa sababu ukishagusa tu reason, umegusa faith. Ndivyo vinavyofanya kazi kwa pamoja. Ndio maana nasema usiogope wala usifadhaike, maana ukiviruhusu hivyo vitapindua kila ambacho ni msingi wa safari yako pamoja na uongozi wako. Kwa hivyo anamweleza hivi, tunaenda Kanani, kwa kweli nitakuwa pamoja nawe, halafu nitakutangulia, nitakuwa pamoja nawe kama nilivyokuwa na Musa. Hakuna atakayesimama mbele zako, lakini usije ukasahau challenge zipo, changamoto ziko, zinahitaji uwe hodari na moyo wa ushujaa katika ahadi za Bwana.
Amina.
Ndicho anachomweleza, mbingu haziko kwa ajili ya waoga. Yaani tafsiri ya mbingu ni hivi, nikishindwa kutenda mapenzi ya Bwana, maana yake nimekuwa mwoga wa kushikilia ahadi za Mungu. Ndiyo hicho tu. Na sasa Ibilisi ananong'oneza, Mungu ni mwenye huruma, kwa hivyo ufanyeje? Acha ahadi za Bwana, ili kwamba anajua hauna chakula, ndicho umebaki nacho tu. Kama yule mjane wa Sarepta ambaye Eliya alimweleza, akamtolea changamoto ya imani yake. Mimi huwa nashangaa sana kwa sababu wakati Mungu anamwambia Eliya, wakati kijito cha Kerithi kinakauka maji, halafu ule msoso aliokuwa analeta kunguru nao ukakwama, Mungu akamwambia, sikiliza, nina site nyingine ya kukuhifadhi. Sasa toka Israeli twende Sidoni, twende kule Sarepta, kule kule ambako Yezebeli alitoka na miungu ile ile ya Baali, twende kule. Na akatamka neno moja, anasema nimemwagiza mwanamke mmoja akutunze, akulishe.
Sasa kilichonishangaza ni hiki. Eliya ameenda amefika nje ya mipaka ya Israeli. Halafu anaona mama mjane, mama anaokota kuni na kijana wake mdogo. Anamwambia mama, naomba maji ya kunywa. Yule mama kwa kuwa ni wa pekee akaenda, kwa sababu zama zile kutoa maji ni hisani kubwa sana, ni ukarimu mkubwa kwa mgeni usiyemjua. Akageuka akalete maji. Alipokuwa anageuka, Eliya akasema, mama, samahani kidogo, je, unaweza ukaja na mkate? Maana nina njaa. Alipogusa hapo, yule mama akasema ukweli, akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate, nina kaunga kidogo na mafuta kidogo, na hizi kuni ninazookota ninaenda kupika mulo wangu wa mwisho, halafu nile nisubiri kifo na mwanangu. Sikiliza, eti huyu ndiye Mungu alimwambia Eliya, nimemwagiza mwanamke huko akulishe. Hivi unaona kuna information hapo alikuwa nazo yule mama?
Hapana.
Huyu mama alikuwa na taarifa yote mgeni anakuja?
Hapana.
Eti mgeni mwenyewe ni mjane na anakaunga kidogo na mafuta kidogo. Eti huyo ndiye atalisha Eliya. Yaani unajua wakati mwingine ninapoangalia ninaona mambo ya mbingu yalivyo. Tena Yesu akagongomea msalaba, akagongomea msumari akasema kulikuwa na wajane wengi katika Israeli, ila Mungu hakumtuma Eliya kwa mojawapo ya wajane katika Israeli isipokuwa kwa mjane wa Sarepta.
Amina.
Sikiliza ndugu zangu, siri ya Mungu ilivyo ajabu sana. Yule mjane hakuwa mjane wa kawaida, ni Mfilisti ndio, ambaye alikaa katika ibada ya masanamu, wale watu waliokuwa wanaabudu sanamu Mungu Baali, lakini alishajua Yehova yu hai.
Amina.
Alimwamini Mungu. Eliya akamwambia, usiogope mama, nenda utengeneze hicho chakula cha mwisho ulete kwa Mungu kwanza.
Amina.
Halafu sasa kitakachokuja ndicho tutaishi nacho. Yule mama unajua akaenda kapika kale kaunga na mafuta, kila kitu kikaisha. Na sasa sikiliza kilichofanyika, akala Eliya. Hii habari ambayo tunazungumzia Mungu kwanza, tunadhani ni pambio. Sio pambio. Kwa sababu alichukua chote, imradi ni sauti ya Mungu, akatoa. Biblia inasema lile pipa alikupungua, mafuta hayakupungua kwenye chupa. Yaani walikula alichofanya Mungu baada ya kile alichotengeneza yeye kuwa kimeisha, mpaka walipoivisha chakula.
Amina.
Hiki ndicho unakiona hapa, hana taarifa yoyote, lakini Mungu akisema anasema twende, twende tutoke hapa, twende Sarepta. Nimemwagiza mwanamke. Hiyo ni Wafalme ya Kwanza sura ya 17. Nimemwagiza mwanamke akulishe huko. Hiki ndicho ambacho unaweza ukaona jambo hilo, usiogope. Ndio maana Biblia imeandika neno usiogope mara zaidi ya 365 katika Biblia. Mchungaji ameandika kitabu ambacho kinaitwa Usiogope. Hii ni kusema kama siku ina mwaka una siku 365 ama 366, ni kama vile Mungu anasema kila siku Mungu amenena nasi usiogope.
Amina.
Kila siku. Kama tuna siku 365 kwa mwaka na tuna neno usiogope 365, maana yake ni kwamba hatuna udhuru wa kutotii mapenzi ya Bwana. Maana kila siku usiogope, neno hilo liko mezani.
Amina.
Ni yeye aliyetuamuru. Heaven is not for cowards. Mbingu haiko kwa ajili ya waoga. Waoga ni nani? Ni wasioamini. Waoga ni nani? Wasioweka miguu yao juu ya Bwana, wasiotegemezwa kwa ahadi zake, wasioenda katika magoti yao. Mbingu haziko kwa ajili ya waoga. Yoshua, the promised land, nchi ya ahadi, haiko kwa ajili ya waoga.
Amina.
Usifadhaike, usiogope.
Amina.
Jambo la tatu alichokuwa anasema ni nini? Anaposema usiogope wala usifanye hivi hivi, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kwa sababu ukiruhusu uoga, ukaruhusu kufadhaika, utachepuka. Unajua alimwambiaje ile chaji kwa ile ya kwanza ya mstari wa 8, kitabu hiki cha nini?
Torati.
Kitabu hiki cha nini?
Cha Torati.
Kisiondoke wapi?
Kinywani mwako,
Bali utafakari maneno yake usiku na nini?
Na mchana.
Usigeuke upande huu wala upande Maana yake usichepuke.
huu.
Na kinachofanya tunachepuka andiko ni uoga, ni kufadhaika. Yoshua, usiogope.
Amina.
Usifadhaike. Anachosema ni nini? Usishushe dira chini.
Amina.
Usishushe kiwango. Tunaishi katika ulimwengu ambao yani kama ni wanadamu mambo yasipoenda vizuri wanashusha kiwango. Wanafunzi wanashusha kiwango. Ukienda upande ule wanashusha kiwango. Na hayo mambo yametuathiri mpaka ulimwengu wa Kristo leo tunashusha kiwango. Usishushe kiwango.
Amina.
Usiogope, usifadhaike, usishushe kiwango Yoshua.
Amina.
Maana kitendo hicho ni kugeuka mkono wa kulia, geuka mkono wa kushoto. Usishushe kiwango.
Amina.
Never lower down the standard. Hiki ndicho alichomweleza, kiwango ni hiki. Hiyo ndiyo dira, kitabu hiki ndiyo dira, na Mungu amekiweka juu sana ili mwanadamu aone, lakini asikate tamaa. Unapokutana machungu ya maisha dunia hii, usijaribiwe kushusha kiwango.
Amina.
Ila mwamini aliyeshika kiwango.
Amina.
Mungu wa mbinguni alimkabidhi kile kiwango, kitabu hiki. Wakati anamweleza maneno hayo ni kama anampatia kiwango kwenye mkono wake. Anamwambia usigeuke Yoshua, kwa sababu ya wale majitu, kwa sababu ya changamoto kule nchi ya ahadi, kwa sababu ya changamoto kutoka ndani ya taifa hili, popote itakavyokuwa, usishushe kiwango.
Amina.
Trust the standard bearer. Usishushe kiwango. Hivyo mbingu zinatoa charge. Chaji ya kwanza ni hicho kiwango tulichokiona siku ile. Chaji ya pili anamweleza anayesema ni nani. Ukishamfahamu huyo utainuka juu. Ni mimi niliyekueleza. Kisha akampatia chaji ya tatu, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Maana yake simama, simama imara, halafu subiri unapokuwa hujapata majibu. Na kisha akamalizia, usishushe kiwango, maana mbingu haiko kwa ajili ya waoga. Jioni ya leo inatutaka wewe na mimi kujua siri ya kukumbatia ahadi za Bwana ni kuwa hodari katika Bwana. Sio kwa kuwa tumepata mafunzo hiki na kile, uhodari wetu utoke katika Bwana.
Amina.
Ndio maana tunasema hivi katika neno la Bwana, wokovu wangu katika Bwana, na kwa sababu hiyo nitakukimbilia, na kwa sababu hiyo nitakushikilia.
Amina.
Ahadi zako ni za kweli, nisaidie kuzishikilia, maana wewe ni Yehova, wewe ni mimi niko, ambaye niko ndiye amenipa chaji ili nizikumbatie, na kwa sababu hiyo nisishushe kiwango. Nijue kabisa ya kwamba kushusha kiwango ni kuogopa, ni kufadhaika. Kwa sababu hiyo mbingu haiko kwa ajili ya waoga, ila wenye moyo mkuu na walio hodari.
Amina.
Ukristo ni kuwa shujaa katika Bwana.
Amina.
Biblia inapotaja hii ni vita, sio ya mshale na nini, inasema ashindaye, yeye ashindaye, yeye ashindaye. Yaani vita iko hapo kwamba inahitaji uhodari, inahitaji ushujaa kwa kushikilia ahadi za Mungu, hata kama unaona giza. Wakati mwingine huwezi kuona nuru, lakini kichwani mwako una zile ahadi. Usiruhusu hofu ikazamisha nia ambayo Mungu alishawekeza neno, maarifa yake. Na hivyo tukawe shujaa, moyo mkuu mbele za Bwana.
Amina.
Ukristo si kushusha kiwango, badala yake ni kumshikilia aliyeshika kiwango.
Amina.
Mbingu zimeahidi mashujaa. Iko taji, iko taji, na neno hilo taji wanaita Stefanos. Hiyo ni ile ambao wanapewa wanaoshinda. Hiyo sio kwamba mbingu zinaenda kutuonga, zinatoa hiyo taji kwa washindi.
Amina.
Na ndio maana Paulo anaanza finally, hatimaye.
Mkawe hodari katika Bwana. Yaani kabla hajasema vaeni silaha zote za nuru, kwa sababu ndio zinafuata hizo orodha hapo. Kabla hujafika hapo, anakueleza uwe hodari katika Bwana. Na kuwa hodari sasa anakueleza vaa hizo silaha.
Amina.
Vaa hizo silaha. Jijaradie na hizo silaha. Chepeo ya wokovu, upanga wa Roho. Alafu anakueleza ngao ya imani, utayari wa miguu kwa maana ya Injili. Uwe hodari hatimaye katika Bwana. Vaa hizo silaha, usishushe kiwango.
Amina. Amina.
Si ni Bwana aliyetuagiza, na yeye yuko nasi jioni ya leo. Na kwa sababu hiyo, wapendwa, wito uko mbele yetu, na hii ndio chaji ya Mungu jioni ya leo. Ikiwa maishani mwako ungependa kabisa kwa dhati, Bwana nisaidie, wakati mwingine sijui cha kufanya, nisaidie kukungojea. Na wakati unapokuwa umefunua ukweli wako, nisaidie kusimama imara, kusimama wima, nisiogope. Nisaidie Mungu wangu nisiwe muoga, maana Kanani, nchi ya ahadi, haiko kwa ajili ya waoga. Nisaidie nisishushe kiwango. Simama pale ulipo jioni ya leo. Leo tuna siku ya pekee kabisa kabisa, wapendwa. Simameni pale mlipo, wapenzi wa Bwana, kama ambavyo amenena na Yoshua na ndivyo alivyonena nami, amenena na wewe, akimalizia chaji hii. Mungu anapotoa chaji ya watu wadumu kuwa imara katika Bwana, wakumbatia ahadi zake, wasije wakafadhaika wala kuogopa, maana Kanani, nchi ya ahadi, haitakuwa kwa ajili ya waoga. Badala yake wasishushe viwango, ila wamshikilie aliye na viwango. Kwa nini msitembee? Ukiwa mbali kabisa, tembea. Tembea tu. Wale walioko mbali kabisa, tunakwenda kujisalimisha chini ya hii charge. Tunaishi kipindi ambacho kushikilia kiwango unashutumiwa kushikilia kiwango. Tunaishi katika kipindi ambacho tunakumbana na kina magiants katika dunia hii. Tunakutana na mambo chungu nzima, kwamba ni njaa, kwamba ni magonjwa, kwamba ni nini. Hata wakati mwingine unaweza ukaona kama vile Mungu haingilii kati unachopambana nacho. Usishushe kiwango. Hapana, mshikilie yeye mwenye kiwango, maana mbingu haziko kwa ajili ya waoga. Uko wito leo kwa wale ambao kwa hakika wameandika mambo makubwa yanayosibu maishani mwao katika magonjwa mazito. Hao watu wangetembea waje hapa. Hao watu wangetembea waje hapa. Kama ni ndugu yako alikupatia ridhaa, jina hilo liko kwenye boksi na boksi tayari liko hapo. Lakini kwako wewe ulioko hapa, waweza umeandika humo, lakini unahitajika mwaliko. Bwana anapotoa mwaliko, kwa sababu una advantage ya kuwa hapa, una faida ya kuwa hapa, na unaona kabisa kuna ugonjwa ambao kweli hata hospitalini hata wajui ni kitu gani na namna ya kufanya. Na huyu ni Bwana huyu. Usiogope na usifadhaike. Yehova, mimi niko ambaye niko, ana mpango wa kutoa rehema zake. Tembea tu uje hapa mbele. Sizungumzia habari ya malaria, ninazungumzia magonjwa ambayo kwa dhati umehangaika nayo. Sio kwamba Mungu anapuuzia malaria, anafanya hivyo, lakini nazungumzia magonjwa makubwa kabisa ambayo kwa hakika atabaki tu the great physician, atabaki tabibu mkuu peke yake ambaye anaweza kugusa kwa mkono wake. Hii jioni hii ya leo imekuwa ikitolewa kwa kila ambaye si Mwadventista wa Sabato anayekuja katika mikutano hii. Tunajali mno kwa uchaji wako, tunajali mno unyenyekevu wako, kuacha kando majukumu ulio nayo, lakini uabudu pamoja na mkutano huu. Hii ni sherehe na ni mkutano kwa ajili ya watu wote. Hebu kama upo, tembea tu kabisa hapa, tembea tu kabisa hapa, kwa sababu vitabu viko pale. Wakati huo uko wito mwingine tena. Kesho mchana, baada ya hotuba ya mchana, kuna huduma ya ubatizo. Usiogope wala usifadhaike.
Shikilia ahadi za Mungu, kwa sababu mbingu haziko kwa ajili ya waoga. Wakati mwingine tunatishwa, tunaona sauti ya wanadamu wenzetu ikitutishia. Tunadhani tukiwa waaminifu tutafukuzwa kazi, tunadhani tutakufa njaa, tunadhani tutafukuzwa pale nyumbani. Wakati mwingine mazingira ni magumu sana ya kujisalimisha kwa Kristo. Unajua anayetoa chaji ni yule aliyekuumba tumboni mwa mama, yule ambaye alikubali uje duniani na alijua atakuleta kwenye mkutano huu ili akupatie chaji, kwa sababu uzima wa milele hauko kwa ajili ya waoga. Si ni yeye aliyekuamuru, ndiye anayepatia chaji, atakutangulia, atakusimamia. Na wengine wako kwenye mkutano huu ambao walimwamini Yesu, tena walikuwa wanaona kuna giza, lakini Yesu amewatunza mpaka leo, wako hai ingawa walifukuzwa, pengine huenda walifanyiwa walichofanyiwa, lakini wako mpaka sasa. Huo ni ushahidi, maneno ya Mungu ni kweli. Na unafanya hivyo maamuzi yako. Njoo tu upande huu hapa, tembea. Kesho mbingu zinakungojea uonyeshe uwezo ule wa Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka. Ndio maana akatutia moyo ubatizo wa maji mengi, kama alivyoingia katika nchi akazikwa, ndivyo wanavyotaka watu waingie kwenye maji mengi. Na jioni ya leo ametoa chaji. Tembea, tembea tu jioni ya leo ikiwa uko hapa. Kesho kuna ubatizo mkubwa kabisa. Wakati huo niombe waimbaji wanapomsifu Bwana, waimbaji wanapomsifu Bwana, halafu baadaye askofu wetu wa jimbo kuu la kaskazini mwa Tanzania ambaye tumepata bahati ya kuwa naye katika mikutano hii kwa upana wa kanisa katika mikoa hii yote, hata katika maisha yetu kutembea chini ya chaji ya Mungu. Na kwa sababu hiyo, wapendwa, Mungu wetu aliye mwema na mwaminifu, na kama vijana walivyoimba wa AY ya kwamba orodha bado haijakamilika, bado Mungu ana waaminifu wake, na hata kesho anawaona wakiingia majini. Hata wewe waweza kuwa kwenye orodha. Kwa njia hiyo utakuwa kwenye orodha, lakini wewe uliyesimama ambaye ulikwisha batizwa, bado orodha haijakamilika. Anatoa chaji tuingie kwenye orodha. Mungu wetu ni wa kweli. Yoshua yuko kwenye orodha, Kalebu yuko kwenye orodha, na wewe amelipeleka neno uwe kwenye orodha. Ikiwa uko kule mbali kabisa, waweza kutembea. Naona kuna wengine wameketi.
Hesabu haijakamilika, orodha bado inaandikwa ya hao walio waaminifu wake Mungu. Kitabu cha Waebrania kimewaorodhesha baadhi, lakini sio hao pekee yao. Ikiwa Biblia ingeongezwa, kuna baadhi ya watu kipindi hiki wangeandikwa ni waaminifu sana katika nyakati hizi tunazofikiri kwamba hakuna waaminifu wa Mungu. Orodha bado inaandikwa, usikose. Bado inaandikwa, usikose. Ikiwa Biblia ingeongezwa, kuna baadhi ya watu kipindi hiki wangeandikwa ni waaminifu sana katika nyakati hizi tunazofikiri kwamba hakuna waaminifu wa Mungu. Orodha bado inaandikwa, usikose. Bado inaandikwa, usikose.
Orodha bado inaandikwa, usikose. Isikie na ipokee hiyo chaji, maana ni Mungu wako aliyekuamuru. Atakutangulia, atakupigania. Usiogope wala usifadhaike.
Hautahukumiwa kwa kulinganishwa naye Ibrahimu, Yusufu, Enoki na wengine wa zamani, ila watasimama waliokuwa waaminifu kipindi chako ambacho ulisema haiwezekani. Heri na hao ndo watakuhukumu wewe, waliwezaje simama kipindi kama chako mpendwa? Na tutiane moyo, hata sisi bado twaweza tukawa ni waaminifu. Orodha haijakamilika, orodha bado inaandikwa, usikose. Bado inaandikwa, usikose. Na hao ndo watakuhukumu wewe, waliwezaje simama kipindi kama chako mpendwa? Na tutiane moyo, hata sisi bado twaweza tukawa ni waaminifu. Orodha haijakamilika, orodha bado inaandikwa, usikose. Bado inaandikwa, usikose.
Haleluya, haleluya.
Bado unao watu waaminifu, bado unao mabinti kama mabinti wa nyumba ya mzee Lutu ambao hawakuwa wamefunua uchi wao kwa wanaume.
Amina,
Bado unao vijana kama akina Yusufu ambao hawakukubali kuanguka katika zinaa. Lakini bado unao akina Ayubu ambao wako tayari hata kupoteza maisha kuliko kushusha viwango vya Ukristo wao.
Amina,
Na hata walipokuwa wanaimba, mawazo yangu yakaenda mbali, nikamkumbuka yule mzee wa kanisa pale Moshi ambaye alipougua wakakwepa kumtibu kwa sababu alikuwa hataki kutoa rushwa, na mwisho akalala mauti akisema maneno ya pekee ya kwamba Yesu hakushindwa kuniponya, lakini ameamua tu kunyamaza, na mimi nanyamaza namsubiri.
amina, amina.
Lakini mzee mwenzake akasema, kama tu si kwa sababu kitabu cha Waebrania kimefungwa, ni jina la mzee yule lingeongezwa ya kwamba alikubali kufa kuliko kuishi, lakini akisimamia ukweli na uaminifu katika Ukristo wake.
Haleluya,
Kwa hivyo Baba, ni kweli ya kwamba orodha haijakamilika. Ni kweli ya kwamba bado unaendelea kuwatafuta watu watakaosimama katika uaminifu, ili Yesu utakapoonekana mawinguni useme hata katika kizazi hiki bado ninao walio waaminifu.
amina,
Na ni kweli Baba ya kwamba kwa sababu uwezo wa damu yake Yesu ungali kati yetu, ungali unafanya kazi, utaendelea kuwa na waaminifu katika vizazi vyote hadi mwisho wa wakati.
amina,
Na hivyo Baba, tunaomba hata sisi tusaidie kuwa waaminifu, maana mbingu inatafuta mtu, inatafuta wanatenda mapenzi yako kama njia ya kukuhonga ili waingie mbinguni.
amina,
Utafuti watu ambao wanasimama katika kutenda mapenzi yako ili tu wasiangamie kwa sababu ya hofu ya moto wa milele. Unatafuta ambao hata kama hamna zawadi ya uzima wa milele, hata kama hamna adhabu kwa watakaoasi, bado watasimama kwa waaminifu.
amina,
Hao ndio mashujaa unaowatafuta.
amina,
Utusaidie kwa mashujaa hao. Msaidie mama yule, msaidie baba yule, msaidie kijana yule wa kike, msaidie yule kijana wa kiume, awe katika orodha hiyo ya waaminifu, ili Yesu endelee kuinuliwa na dunia ya leo yenye sifa ya kuanguka katika uovu.
amina,
Nao watazame waseme, kwa sababu ya maisha ya mtu huyu, mahubiri ya namna anavyoishi, nina maana ya kwamba maisha anayoishi ni hubiri tosha la mtu fulani kuokolewa kupata uzima wa milele.
amina.
Utusaidie Baba. Lakini Mungu wetu, tazama watu wako wamekuja hapa mbele kwa sababu wana mizigo katika maisha yao. Ninakusihi Yesu, ninakualika sasa, fungua macho usome karatasi hizo, ona kilichoandikwa. Wengine wana mizigo katika mambo ya uchumi, kwa sababu hapa ni mjini, wengine hata hawana ajira, lakini hata wengine biashara zimeyumba. Yesu, soma hitaji la kila mmoja wao na ukampatie sawasawa na mahitaji yao. Lakini inawezekana kuna mtu fulani hapa ambaye ana ugonjwa ambao umemhangaisha, Hata madaktari wamemwambia wewe kupona sio rahisi, ama hutapona. Ndiye huyo mtu tunamleta kwako. Si ndio wewe uliowaponya akina Naaman? Si ndio wewe uliyemponya yule mama aliyeugua miaka 12? Si ndio wewe uliyemponya yule aliyelala pembeni mwa kisima miaka 38? Yesu, mbona bado uko hai? Mbona bado uwezo wako unaonekana? Hata katika kizazi chetu tunashuhudia ukiponya wengine. Kwani usimponye mtu fulani anayekulilia jioni ya leo? Mtembelee, mtendee miujiza, hata ashangae. Hata namkumbuka yule mama ambaye Fizendri alipoomba akiwa mbali wakati wa mahubiri ya Satellite Afrika ya Kusini, yule mama akagusa kwenye moyo wake, maana alikuwa na shida kwenye mishipa ya moyo, na kwa ombi lilotokea mbali hivyo yule mama alipona. Kwa nini usimponye mama fulani hapa? Kwa nini usimponye baba fulani? Kwa nini usimponye kijana fulani? Tafadhali dhihirisha uwezo wako Yesu, maana ungali ukifanya kazi hata katikati ya kizazi hiki. Maovu yanapoongezeka, neema yako nayo huwa inaongezeka. Na hivyo si kweli kwamba umeacha kutenda makuu. Lakini Baba, ninapenda kuwaleta wa marafiki zetu mbele zako, ambao jioni hii ya leo jua linapokwenda kuzama na neno lako linapozama katika mioyo ya watu wako, walipoguswa na Roho yako Mtakatifu hawakukuonea aibu. Wametembea, wameamua kuja hapa mbele. Hawajaja kwa Pastor Semba, maana hana mbingu ya kuwapeleka, lakini wamekuja kwako, maana walipofungua macho yao ya kiroho wakakuona Yesu juu ya msalaba, ndio wakaona makovu yako, wakaona vidonda ulivyopata, wakaona ulivyoumia kwa ajili yao, na ndio maana wamekuja ili wajikabidhi kwako. Tafadhali wapokee tangu sasa, washike kwa mkono wa kuume ili watembee katika uwezo unaotoka kwako, na hatimaye waendelee kuwa washindi hadi Kristo utakapoonekana mawinguni, ili wao pamoja nasi waambiwe vema, mlikuwa waaminifu. Mlikuwa waaminifu siku ile kujitoa, mlikuwa waaminifu, mmetembea katika njia zangu, na sasa ingieni katika furaha ya Bwana wenu. Naomba uwabariki, wabariki hata katika maisha yao ya kawaida, maadamu wamekuchagua Yesu, nao uwachague. Na mwisho, baada ya maisha ya kupita, narudia kuwaombea, wakubali kwa ajili ya uzima wa milele. Baba, wabariki wageni wetu waliotutembelea. Wengine wamekuwa na ujasiri wa kuja hapa mbele, wengine wameshindwa kuja mbele, lakini wabariki wote kwa ujumla. Bariki Njiro na mitaa yake na mji wa Arusha, kwa sababu neno lako linapohubiriwa mibaraka huandamana nalo. Na kusiendelea kutubariki Baba. Yesu, uliahidi ya kwamba ukikaa mahali hata kwa siku chache watu watabarikiwa. Na kwa sababu ulikubali kukaa nasi katika kusanyiko ila makambi, ninaamini utabariki watu wako. Neema yako iendelee kudhihirika kati yetu na endelea kujidhihirisha katika maisha yetu. Lakini zaidi ya yote tunaomba amani yako, amani itokayo juu, na ijae ndani ya mioyo yetu, maana ndipo tutakuwa wale washindi, ushindi ambako ndio kuushinda ulimwengu. Endelea kumbariki Pastor Semba, tunajua utaendelea kumtumia, na hasa siku ya Sabato utajitukuza sana kwa kupitia kwake. Neema yako na iendelee kudhihirika kwetu. Wabariki na wahudumu wengine, na endelea kudumu kwetu kama Mungu na kiongozi wa maisha yetu, na tujivunie kwamba tuna Mungu anayejali, tuna Mungu ambaye tunapomuomba atasikia, tuna Mungu ambaye atatujibu, tuna Mungu ambaye hahesabu wingi wa maovu yetu, maana yeye ametangulia kutupenda, na rehema zako ni nyingi siku zote. Kadhihirishe rehema hizo kwetu. Tuomba katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.